Asante sana kwa kuwa familia ya Habari Kwanza, na kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili upate habari zetu mbalimbali kwa wakati, habari za michezo na burudani. Kama tulidhania siku ya Simba kuwakabili Rs Berkane ni mbali, basi tulikosea sana na vinywa vyetu visihesabiwe makosa hayo. Maana tayari klabu ya Simba imeondoka kutoka Casablanca na kuelekea Berkane huko Morocco kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Rs Berkane unaojulikana kama Stade Municipal de Berkane kwa ajili ya mechi yao ya kesho dhidi ya klabu ya Rs Berkane. Kama unavyoona hapo juu katika picha, huo ndio uwanja ambao Simba atakwenda kukipiga katika siku ya kesho, uwanja wa Stade Municipal de Berkane. Una hali nzuri katika eneo la pitch. Uwanja huu una uwezo wa kuingiza idadi kubwa ya mashabiki. Takriban mashabiki 10,000 wana uwezo wa kujaza uwanja huu. Na kutokana na habari zilizofika hivi punde ni ya kuwa klabu ya Rs Berkane imeruhusiwa kuingiza mashabiki katika uwanja huo wa Stade Municipal de Berkane. Uwanja huu unaopatikana Berkane, Morocco, ulianza kutumika rasmi mwaka 2014 na ni uwanja wa kisasa. Hivyo ni uwanja mzuri kwa mchezo wa Simba wa pasi ukilinganisha na uwanja wa Jendamalie ambao ulikuwa mgumu sana kutumiwa na wachezaji wa Simba. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kulipiga soka safi kama wataweza kuutumia uwanja huu mzuri. Huenda habari mbaya kwa wanasimba ni ya kuwa Rs Berkane ana rekodi ya kupoteza anapokuwa katika uwanja huo wake wa nyumbani, uwanja wa Stade Municipal de Berkane. Mara ya mwisho ilikuwa tarehe 17 Disemba mwaka 2021 kwa klabu ya Rs Berkane kupoteza katika uwanja huo wa Stade Municipal de Berkane walipofungwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Rapid Quedizem. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua kizito cha kupambana na vijana wa Florence Ibenge ili kuhakikisha wanaizuia rekodi ya timu hiyo ambayo imekuwa na matokeo chanya pindi wanapokuwa katika uwanja wao huo wa Stade Municipal de Berkane. Siku ya kesho majira saa 4 kamili usiku tutashuhudia ubabe mwingi sana. Usiku wa kesho tutashuhudia ubabe kati ya wachezaji pamoja na mbinu za makocha. Tuisila Kisinda TK Master versus Mohamed Hussein watatukumbusha zama za zamani pindi wekundu wa Msimbazi Simba walipokuwa wanakutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia ubabe wa mbinu kutoka kwa kocha wa Rs Berkane ambaye ni fundi kwelikweli, Bwana Florence Ibenge versus Pablo Franco Martin, kocha wa zamani msaidizi wa klabu ya Real Madrid. Hivyo mechi ya kesho tutashuhudia beto nyingi sana. Beto hizo chache nilizokuambia ni beto ambazo zinakufanya wewe usiukose mtanange huo siku ya kesho. Tusirefushe basi sana stori yetu. Tusubiri Jumapili majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki na saa 2 kamili usiku kwa saa za huko Morocco. Salia Habari Kwanza kwa pamoja ili tuweze kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani kwa wakati. Habari Kwanza, habari kwa wakati.